Hello everyone, this is SMBs from Safina Traders na hii ni recap ya trade zetu za leo katika soko la hisa la Marekani, kama ambavyo tunafanyaga trading kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Na leo ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2025, siku ya Ijumaa. Nimekuwepo hapa leo tokea saa 10:30 jioni na saizi ni saa 2 na dakika 50 usiku. It is a long day today. It is a very long day. Bwana, siku ya leo imekuwa ndefu kwa sababu ya bwana, QNRX, it was a very challenging today to trade. Very challenging. The stock had the news and I can check it. It is very strong news, to be honest. It is a pharmaceutical stock. Acha tuone hapa QNRX. QNRX. QNRS RX today anasema, "Why the stock is skyrocketing Friday? What's going on?" Anasema shares are trading higher Friday morning after the company announced a private placement financing of up to $104 million. The deal with the new and existing institutional investors include an initial approved funding of 16.8 million. So this is very good news to this biotech stocks. Na hii ndio sababu ambayo imefanya watu wengi waweze kuitazama na kuweza kuipush higher all the way to $40 kama ambavyo tunaiona hapa. So utaona hapa majira ya saa 3 na dakika, by the way, niangalie habari ilikuwa saa ngapi. Hii habari ilikuwa saa ngapi? Wameweka muda? Muda hakuna hapa, lakini muda unaonesha hapa ilikuwa ni saa 6:30, saa 6:30 mchana kwa kule ndo habari hii imekuja kuonyesha kwa nini this stock is trading higher today, is skyrocketing. Umeona? Yeah. Lakini kuanzia majira ya saa 3:40 hii stock ikaanza kununuliwa na wingi na watu wengi wakawa wana push price, wana push price. Along the way it was halted multiple times, halted multiple times, kama hivyo unaona hizi gaps, all these gaps, that means the stock was halted, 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 and ikaenda all the way to 40 something. Na mimi nakumbuka kuna baadhi ya oda zangu zilikuwa filled even higher than that. One of my order was filled at 69. It was a 200 shorting trade. Nilishort hizi share 200 on my other account, nikawa nimepata zaidi ya dola 6,000, by the way, kwa sababu nilikuwa shorted, I mean, nilikuwa filled at 69 point, like point 9 share 200, price ikaporomoka, nikaja kuwa covered at $30 or something, kwa almost like $30 per share. Kwa nikawa nimefunga na zaidi ya dola 6,000 kwenye that other account. But in this my main account, trading this stock today has been very challenging, sababu utaona hata trading zangu hazikuwa morning. You see, during the morning nilikuwa na trade kwenye account nyingine, sawa. Baadaye baadaye ndio nikaanza kuitrade. Angalia short trade yangu ya hapa, nilishort QNRX at what? QNRX, trade yangu ya kwanza naangalia hapa ilikuwa limit sell, unaona ilikuwa share 300, 20.11, dola 20 na senti 11. Nilishort price kuna deki ikaenda juu kama ambavyo unaona, ikaenda ika sell off, ikaenda, this is what we call pullback, ikaenda tena. Nikasema, mbona nataka kunipa hasara hii?" Almost nifunge, lakini nikasema, "Okay, let me just put stop loss katika psychological level ambayo ni 25." Nikaweka stop loss at 25 point something, but I cancelled it kama unavyoona hapa, buy stop loss 25.11, share 300. This was a stop loss order, lakini nikaja kuicancel baadaye baada ya kuona stock ipo kwenye profit, na nikafunga hapa na dola ngapi zilikuwa? Na dola 18 na senti 67. Kwa hiyo nikawa nimechukua dola ngapi hapo? Subiri niangalie haraka haraka. Kutoka 20.11 ikashuka mpaka 18.67, ni sasa na dola 1 na senti 44 kwa share moja. Kumbuka nilikuwa na share 300. Kwa this trade nikawa nimeclose na dola 432. Umeona? It was a very very, very long trade, to be honest. Sio kawaida mimi ku hold all this long. Kama unaona nilishort hapa nikaja kuicover hapa. So imagine Huu umbali zaidi ya dakika ngapi? Zaidi ya dakika kama 20 au 30 au na ziada. Anyway, nikaja kushort tena mara nyingine just recently, hii hapa hii. Alafu kwa sababu unaona huyu, nilimuona huyu doji candle kama ambavyo namuona, buyers wamepush, wameshindwa kuhold, imekuja kuclose huku chini, nikasema okay, maybe we wanna go down. Bahati mbaya imekuja tu chini kidogo, then ikarudi tena juu. Kwa hiyo my short trade nikawa nimecover hapo na loss. Yeah, it's okay. But overall today katika hii account nimepata kama dola mia, kama tuseme kama dola 300 hivi au 250, which is not bad. Umeona trade gani nyingine ambayo ilinipa faida? Tesla imeniadhibu. Tesla is very challenging to trade kama hujui. Kwa taarifa yako, Tesla ni moja katika stock ngumu sana kuzitrade kwa sababu movement yake bana, da, I say. Kwa Tesla imenipa loss. AMD nadhani ilinipa loss sijui au faida kidogo. Hood, by the way, in this account today it was very challenging, lakini mwisho wa siku nimepata faida ni kidogo, dola 250 is something than nothing. Kwa hiyo hii bwana ndo ambayo leo imewaliza watu kwenye platform yetu au kwenye community yetu. Imewaliza watu kwa sababu jamaa wengi ambao tuko nao tuna trade kwenye platform, kwenye community pamoja, they are short sellers. We are shorting stocks that are going high kwa lengo la kucover when it's coming down. Kwa hiyo stock hii leo kama ambavyo unaona, it was very strong. It had the very strongest catalyst. It had very strong catalyst. Kama ambavyo unaona, the catalyst was a private investment of $106 million. Ni hela nyingi. Kwa hiyo kutokana na huo uwekezaji ikawa imekuwa pushed higher. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wameshort at 14 wakajikuta hapo bei ikajikuta iko 40, wana bonge moja la loss. Kuna watu wamejikuta na loss zaidi ya dola ngapi? 10,000, wengine dola 20,000. People wamereset account zao leo bila kutarajia. It's very unfortunate to them. I feel sorry to them kwa sababu wametrade for all that long, alafu leo wanakuja kureset account. It's very unfortunate. But kwa upande wangu, alhamdulillah, sija reset account mpaka sasa hivi. Account zangu they are doing well and I'm trying to push it small kwa sababu nishapata faida kubwa, na kumbuka kwamba the maximum profit ambayo platform inatoa ni dola 15,000 and it gives after 90 days. Kama unapewa dola 15,000 then after 90 days, kwa nini leo uingie position kubwa baada ya kuwa tayari ushafika dola 13,000 kama nilivyofika mimi? Kwa sababu dola 15,000 kuipata yabakia hela kidogo sana, dola kama 1,500 hivi, umenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo sina sababu ya kuingia mashare mengi kwa sababu sitaki kuongeza faida kubwa sana, na sitaki pia ikitokea nimepata hasara nipate hasara sana nikajikuta naanza I have to build it up again wakati tayari nishaijenga akaunti yangu ishakuwa mahala pazuri, umenielewa? Kwa hiyo ushauri ambao na ushauri kwa watu wote ambao watakuja kutrade na hii platform ya Trading Terminal ni kwamba you don't have to push it hard. Hautakiwi kupush it hard like very strong, kwa sababu mwisho wa siku payout utaipata after 90 days, na hiyo payout pia is limited, only 15K is the maximum payout. Kama tulivyowahi kusema, ukipata chini ya hapo wanakupa yote, lakini ukipata zaidi ya dola 15,000 hawakupi hiyo ulopata, wanakupa 15,000 kama maximum payout. Sasa kwa nini utrade mashare mengi, uingie riski kubwa, uanze kwenda back and forth, back and forth, unapata faida, unapata mahasara? You don't have to do all those shits, umenielewa? Kwa cha kufanya hapo ni kuwa disciplined, kutrade kidogo kidogo, you have plenty of time mpaka 90 days ikamilike, ni muda mrefu. Kumbuka kwamba ukireset account yako na kuanza moja from the initial capital ambayo ni dola 50,000, kumbuka ukireset zile siku 90 pia zinaanza upya. Kwa kama usha move siku 20 ukafanya makosa ukaingia hasara kubwa, imagine ukireset unaanza tena upya siku 90, alafu siku 90 zako zinakuwa sasa haziishi. Kila ukinani una reset, siku 90 zingine zinaanza. Ukizingua una reset, siku 90 zingine zinaanza. Matokeo yake unakuwa hausonge mbele. Lakini vile vile kumbuka sasa hivi hii account ya dola 50,000 tunapewa bure, hatuilipii. Wakati baadaye huko tunakoenda itaanza kuuzwa around January, maybe December. Umeona? Kwa hiyo itakuwa kila ukitaka kureset inabidi ulipie dola 200, 300. Je, utalipia ngapi? Kwa the only way ni kujitahidi sasa hivi uweze kutoa pesa katika siku zako 90 za mwanzo. Ukishapewa dola 15,000 yako, ununue akaunti nyingine, uanze kwenda nayo mdogo mdogo, uikimbize, Uchukue 15,000 nyingine. Kwa kiujumla ndani ya mwaka una potential ya kupata dola 60,000. Sio hela ndogo kabisa, yani ni hela nyingi sana, unaweza kufanya maendeleo mengi sana hapa nyumbani Tanzania. Umeelewa? Yes. Kwa tukutane tena Mungu akijalia wiki ijayo kwenye recap kama hii, tuone wiki ijayo itakuwa vipi. Lakini the whole week kwangu mimi imekuwa ni green week, na hii ni almost ni kama wiki ya pili au ya tatu, yani sijawahi kupata loss kwenye account, yani napata faida tu kusema kweli. That's why nasema trading stock is very easy compared to trading forex and futures and option and everything else. Ndio maana nawaambia watu waje huku kwenye stocks. Kwa hiyo it's all up to you guys. If you want to join us, you can check me on WhatsApp. If you want to join the platform and trade it yourself, the platform is Trading Terminal, na nitakuwekea link hapo chini. Usahau kusubscribe kwenye channel yangu, usahau kulike hii video, usahau kushare kwa wadau wengine ili waweze kuona hii content. Asante na niwatakie siku njema.